Mitaani kuhamasisha dini wanawake wenzangu na wengine pia. Kwa hiyo nikatembea, kwa katika kutembea tembea kwangu nikakutana na mabinti hawa hapa, walikuwa katika sehemu kuna nyumba wamekaa wanajiuza. Kwa hiyo sasa nilivyopitia pale, kwa kweli ile hali yao sikuipenda. Ikabidi niwahamasishe, niwaelezee jinsi ya kuishi na maisha yanavyokuwa, jinsi ya kumwogopa Mungu. Nikawaelezea kila kitu, nashukuru inshallah wakawa wameridhika na mimi na makubaliano yangu mimi nilikuwa naelezea. Na huyu mmoja alikuwa Mgalatia, akaamua kwa maneno yangu nilikuwa ninampa ya kumcha Mungu, akasema bwana, na mimi nitajiondoa huku nilipokuwa, nitarudi huku na kukutaka wewe. Basi mimi nikasema inshallah, nikashukuru. Na huyu mwingine alikuwa ni Muislamu tu wa kawaida, lakini alikuwa ndo katika mambo hayo tena ya kuhangaika. Kwa hiyo nikaungana nao, tulivyoungana tayari wakaamua wamekubaliana na mimi na mambo niliokuwa nimewaambia, tukaja msikitini. Kwa hiyo tumekuja leo msikitini, huyu ameslimu na huyu tumeendelea na ibada kama kawaida. Kwa hiyo wameamua wajirudi kwa Mungu wao. Kwa hiyo sasa hivi ni Waislamu wazuri. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mimi nilikuwa nilivyowalingania hawa dini wakawa wamekubaliana na mimi. Kwa hiyo sasa nilichowaitia hapa, nilikuwa naomba msaada. Nilikuwa nawaombea msaada kwamba yani katika maisha yao, yani sehemu ya kuishi tofauti na pale walipokuwa. Sijui sasa ndugu zangu mtanisaidiaje kwa hilo.
Takbir!
Naam, kwa niaba ya waumini wenzangu, mimi najitolea kuwapa hifadhi ya mwezi mmoja, huku tukiendelea kuwatafutia hifadhi ya kudumu.
Tumswalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Alhamdulillah. Mimi nafikiri nashukuru sana Bwana Ishaka kujitolea jambo hilo ili kuwahifadhi hawa ndugu zetu kwa mwezi mmoja. Shukrani zingine zimwendee Bi Sulfa pale kwa shughuli zake zote, jihada zote alizozifanya kwa ajili ya kuwakomboa ndugu.
Bora tu nitafute mchumba ili nioe.
Shafii, utakuwa kweli?
Kweli shangazi, mimi naamini mambo mengine yanatokea kwa sababu kutokuwa na mtu, sababu mnapokuwa wawili mnakuwa kwenye ushirikiano na mnaelekezana tofauti tofauti,
Sawa kabisa. Naam.
Ni kweli.
Kwangu hilo jambo ni la heri. Kama umefikia hatua hiyo, hata mimi nafurahi sasa. Mimi nafurahi sana. Mambo yako ya kurukaruka yatakuwa yameisha. Nafikiri hata shangazi yako hapo atanisaidia hivi.
Na alafu jukumu hili namwachia mjomba, yeye ndiye atanitafutia mke bora, mke mzuri kwangu.
Mimi naona ni vizuri uchague mchumba mwenye maadili ya dini.
Kweli
Manake ukichukua chukua ovyo tu itakuwa tabu tena baadaye, lakini ukichukua mchumba mwenye maadili, inshallah mtaenda vizuri, sababu nakuona na wewe sasa hivi kidogo unaelekea kwenye dini.
kweli kweli.
Mimi nadhani Shafii, katika kutafuta mchumba kati ya wale mabinti wawili tuliokuwa nao Ijumaa pale nje leo, ungemuoa Sabrina, atakufaa kwa sababu Sabrina akishahangaika sana na sasa hivi kamrudia Mungu wake.
Lakini shangazi, unaamini kweli kabisa wanaweza wakatulia wakawa tofauti na mwanzo?
Sabrina ameshahangaika sana na sasa hivi amemrudia Mungu, atakuwa ni mwanamke bora kwako katika dini.
Mimi nashukuru sana, jukumu hili na kuachieni nyinyi.
Halina tatizo mkwe wangu, kwa sababu ili hata mimi nami nitamwachia shangazi yako hapo alishughulikie. Mimi naona alasiri imefika, acha tuende msikitini hapo.
Sasa ona tatizo. Shangazi, baadaye.
Karibu.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Za siku.
Nzuri bwana.
Naona huku sasa hivi mambo yako sio.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Kamoni.
Marahaba.
Maandazi mawili.
Mawili eh? Karibu.
Asante. Naona unafanya biashara vizuri ndugu yangu.
Kwa kweli namshukuru Mungu.
Haya ndio mambo yanayotakiwa na Mwenyezi Mungu, sio ile biashara mliokuwa mnaifanya Mungu alikuwa haipendi.
Kwa kweli, yani mimi mwenyewe nimejifunza yani sana tu.
Umeona eh? Naona lakini biashara sio mbaya.
Bwana, namshukuru Mungu. Karibu.
Aya, asante.
Karibu bwana.
Aya, asante, nashukuru. Naona riziki unaipata naipenda Mungu.
Inshallah namshukuru.
Shikamoo.
Za saizi
Marahaba. Nzuri. Naomba mandazi.
Maandazi
Mangapi?
mawili.
Mawili.
na mimi mawili.
Marahaba. Karibuni.
Asante.
Chenji. Dada, chenji itanisumbua. Ehe, nawe mangapi?
Mawili nishakuwa 200.
Umenipa 200 kweli?
Na mimi naomba mkame. Ngoja nikusaidie basi kidogo huyu.
Asante, nashukuru.
Maandazi. Haya.
Mangapi?
Yote.
Haya, asante anti, nashukuru.
Haya, mwingine umebeba.
Karibu tena.
Haya, asante. Haya, hela yake hii ya mkaa.
Inshallah.
Anaenda. Naomba chenji.
Haya. Mawili.
Mimi bado chenji.
Samahani jamani, mnivumilie kidogo.
Asante.
Karibu tena.
Haya.
Asante. Asante sana.
Haya, kwaheri.
Aya, karibuni.
Safi, naona biashara nzuri ndugu yangu.
Wangu.
Mungu akujalie.
Mambo.
Halo.
Karibuni.
Walaikum salam shosti.
Karibuni.
Huyu shuga na mambo.
Wapi? Mnahitaji labda?
Hatujapata hata maandazi shoga. Cheki kwanza unavyopauka. Utauza mimkaa na miandazi mpaka jua la kiangazi bibie.
Na isitoshe shosti Sabrina, haupasi kabisa kushika mandazi yenye mafuta haya jamani.
Shoga yangu.
Mmenipania jamani.
Bora mara 10 rudi zako geto tukajilie vichwa vyetu kama kawaida.
Hainaga majoto.
Naona majoto.
Kwaheri.
Shoga umefuria.
Jamani, hayo sio maneno ya kumwambia mwenzenu. Mwenzenu kaamua kujitafutia riziki kwa jasho lake.
Huyu jamani wa wapi naye?
Hey.
Vipi?
Na mtapata mijoto, sisi tutapata baridi.
Bye shoga.
Bye shosti.
Ndugu yangu,
Ndio hivyo.
ila ngoja nikwambie kitu. Wale wana maneno tu ya shombo, wanataka
Au.
Pole sana, najikaza kidogo. Pole. Sawa, utapona. Pole, pole. Jikaze pamoja daktari. Pole. Pole.
Jitahidi Dajoi.
Jikaze taratibu, umesikia?
Utalii.
Kaa chini hapa. Pole dada, kaa chini. Pole sana. Dokta, mgonjwa.
Aha, vizuri. Aha. Basi unaweza kwenda. Aha, karibuni.
Asante dokta za kazi.
Nzuri. Ni ndugu yenu huyo?
Huyu ni rafiki yetu.
Rafiki yenu.
Ndiyo.
Sawa, vizuri. Sasa kiutaratibu huwa tunapotaka kutoa majibu ya mgonjwa huwa inatakiwa abakie peke yake. Kwa samahani kidogo, mtampisha kidogo afu mtaingia tena.
Haya, sawa.
Haya.
Sawa, tena.
Tupo hapo nje Joyce, umesikia?
Joy, jitahidi eh.
Usijali, utapona.
Tupo hapo nje mara moja.
Pole mama, utapona tu, usijali, utapona. Mm. Sawa, weka mkono wako. Weka mkono wako hivi vizuri. Usijali, utapona. Haya, usijali, usijali. Tulia kidogo. Pressure iko juu sana, lakini usijali.